Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Sebastian Waryuba akizungumza na wadau wa usafirishaji na kutoa tamko la matumizi ya stendi zote mbili, Katumba na Sokomatola.
Mwongozo utakuwa kama ifuatavyo. Utatumia maeneo ya Katumba Azimio. Katumba Azimio itabaki ndio kituo stendi kuu ya mabasi Sumbawanga. Hakuna stendi kuu nyingine. Hiyo lazima kauli ijulikane kabisa. Sasa mabasi yanayotoka na kuingia ndani ya mkoa, ikiwa na maana kwamba kwanza ruti ya Mpanda, Tabora, Mwanza na Kigoma yale, kwa mujibu wa mwongozo huu kutoka Sumbawanga yataanza kupakia abiria wao stendi kuu ya Katumba na kituo kidogo cha Kanondo wakati yanaendelea na safari yake. So baadaye nitakuja kufafanua baadaye mtaona. Alafu mabasi yanayoingia Sumbawanga yataruhusiwa kushusha Sokomatola kwa abiria wanaoishia mjini na wanaoendelea na safari watashukia Katumba Azimio. Tunajua kwamba mabasi haya yakitoka huku lazima atapitia shusha watu hapa afu naenda Katumba Azimio. Ruti ya Dar es Salaam, Mbeya, Iringa na Songea. Moja, kutoka Sumbawanga yataanzia kupakia stendi kuu ya Katumba Azimio kama nilivyosema, lakini kuingia Sumbawanga yatashusha stendi ya Katumba, na kwa yale yatakayoingia zaidi ya saa 4 usiku yataruhusiwa kushusha Sokomatola. Bengine unaona kama ni utaratibu mwingine kama mwingine ulivyokuwa. Sasa abiria watakaoshuka stendi ya Katumba kabla ya saa 4 usiku watapanda daladala, bajaji, taksi na pikipiki kuingia mjini. Mabasi ya kwenda mikoani yataruhusiwa kupakia abiria wao kuanzia Sokomatola, lakini yatatakiwa kufika stendi ya Katumba Azimio saa 10 alfajiri kwa ajili ya ukaguzi na kuanza safari saa 12 kama ratiba zao zinavyosema. Hapa tuelewane vizuri hapa. Mabasi yote yanayokwenda mikoani, kwa mfano yanayokwenda Dar es Salaam, ruti ya Mbeya kote huko, yanayokwenda Mpanda, yanayokwenda huko, yanayoondoka saa alfajiri saa 12 yatachukua abiria wao hapa Sokomatola. Si kama naeleweka hapo. Mnaelewa maana yake nini? Kwa hiyo hapa abiria wale ambao walikuwa wanasema wanachukua wanatumia gharama kubwa kwenda kupandia Katumba Azimio, wataruhusiwa kupandia hapa Katumba Azimio na Sokomatola. Kwa hiyo hatutarajii kusikia tena abiria anasema mimi nakwenda Sokomatola, nakwenda Katumba Azimio kwa gharama kubwa, atapandia hapa hapa mjini. Basi hilo litaenda kule Katumba Azimio, huko ndio itakafanya ukaguzi wake. Kwa ataondoka na abiria wake hapa, anaondoka nao kwenda huko Katumba Azimio.
Mimi kauli ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimepokea vizuri sana. Japo naomba tu ni washauri wale ambao wanaona ndio miamba wa Sumbawanga ambao wenye makampuni makubwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapotamka hiki nao anataka kufanya kingine, naomba tu salamu hizi wafikie kwamba sasa tunaingia kazini kupitia kauli ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Pia tunamshukuru kwa kutokea utaratibu wake mzuri ili vijana tuendelee kupata hela, lakini pia ni ajira kwa sisi upande wa daladala. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa maamuzi aliyofikia. Sisi kama wasimamizi tunaahidi kwenda kuwasimamia vijana wetu vizuri na kufanya kazi kwa uweledi.